China, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Karume, kata Ilala. Leo hii hapa tuna zoezi la kuwapongeza viongozi wetu wa CCM waliochaguliwa katika nafasi mbalimbali. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala ndugu Said Side, yeye ni mzao wa Ilala. Mwenyekiti wa kata ya Ilala ambaye ni mwenyeji, ni mwenzetu katika tawi letu la Shauri Moyo, na vile vile diwani wa kata Ilala amechaguliwa kwenye mkutano mkuu wa taifa, vile vile alikuwa ni mwanachama wa tawi la Shauri Moyo. Lakini isitoshe vile tuna mjumbe wa baraza la wazazi, baraza la vijana la UVCCM wilaya Ilala ametoka katika tawi la Shauri Moyo. Sasa kutokana na hawa viongozi wote wametoka tawi la Shauri Moyo, sisi tumeona tuwapongeze kama tawi, lakini na lengo letu kubwa vile kutoa hamasa ya upimaji wa afya na uchangiaji wa damu katika mtaa wetu.
Naam, kwa majina anaitwa Hamisi Waziri Kindamba, katibu wa hamasa wa tawi la Shauri Moyo, Umoja wa Vijana. Tungependa kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kama vijana tumeona twende sawa na mama yetu rais wetu katika swala zima la afya. Tumeamua kama vijana kuhamasisha juu la swala la uchangiaji wa damu na upimaji wa afya. Tumeona zoezi hili la kuchangia damu kulifanya kwa ajili ya mama zetu au dada zetu waliokuwepo hospitali kipindi wanapojifungua wanapoteza damu, na kuna wagonjwa ambao wanahitaji damu zao, na pia kuna vijana wenzetu ambao wanafanya biashara ya bodaboda wanapoteza wanapopata ajali. Kwa damu hii ambayo tunaitoa hapa itaenda kuwasaidia wao, na sio hili jambo tunalifanya hii mara ya kwanza, tutalifanya mara kwa mara juu ya swala hili.
Kwa majina naitwa Batuli Ali Kibaja, ni katibu wa UVCCM tawi la Shauri Moyo. Sisi kama uongozi wetu wa UVCCM Shauri Moyo tuliamua tufanye jambo hili la damu kwa sababu ya kuwasaidia kina mama pamoja na ndugu zetu wengi ambao wanapoteza damu, na pia tumeona katika kipindi hiki cha kupoteza damu kunakuwa kuna hali ya kuhitajika damu na damu zinakuwa zipo mahospitalini. Kwa hiyo ili tukio tumelifanya ili wenzetu wapate damu kwa wakati. Na pia kama alivyosema mwenzetu katibu wa hamasa, ili tukio halitafanyika leo tu, tutakuwa tunalifanya mara kwa mara. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote katika tukio letu hili. Asante.